Believe. Only fools can't change their mind.
Don't change their mind.
If you are going through hell,
Where?
Huyu hakusoma huyu.
Welcome back here.
I may be drunk but in the morning I will be sober.
I still don't believe.
Still be happy. Well, you are good.
Mungu wetu ni wa majabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Ametoa kinyambizi kwa shetani.
If you open a quarrel between Christ and
Ametoa kinyambizi kwa shetani, ameleta upande yake. Mungu wetu ni wa ajabu. Ni upande kwake ama upande yake. Mungu ni Mungu wa maajabu. Clone,
kitu yoyote.
Ongeza kinyambizi nguvu.
Na ameua dunia With the tradition flock of sheep without
Chisaka, mpe kinyambizi damu akunywe Damu akae kama clone.
innovation.
Si nilisema hii maneno is either ubadilike ama uliwe. One God has answer. One of my prayer, Mungu amejibu hiyo maombi na naona kila kitu kinaendelea sambamba sasa. Unajua Clone amepea kinyambizi nguvu mingi. Kama ameshindana na Malikia hadi Malikia akakimbia akaenda. Sasa ni nani? Huyo au mama Malindi atakanyaga, atawakanyaga mbaya sana. Sasa tumuombe Kinyambizi familia yake asikue hatarini. Kinyambizi ameua watu. So is either ubadilike ama umalizwe. Sasa mwenye nimebaki nao, nimebaki na watu wawili. Yeah. Mama wa Malindi na Amos.
Naye Hitler,
Mganga pia yuko hapa, must be finished.
Hitler zake
Huyu mganga anaweza bring injili kweli? Anaweza. Because mimi naona akikufa atabadilishwa kuwe mtu muhimu mzuri. Sasa anzeni na hizi mabranches, hizi mabranches, branches, branches. Unajua miti ukimaliza branches zake, sasa ile wakati yake ikifika kukatwa inaanguka rahisi. Nataka muelewe kwa makini. So the thing is here, unajua kama naota ni kama naota tu, yani sielewielewi, ni kama naota mimi.
Na nimwambie sitaki do. Kwa hizo vitu. No, kuship saa hii ni expensive cash.
Kinyambizi alikuwa na mganga hadi Uganda.
Kumbuka sita tosha.
Ana Kinyambizi ameanza kuimba. Pumbavu. Thank you God.
Sita na kama hivi.
Thank you God.
Ni photocopy na ni printer.
Thank you Jesus.
There's no such thing as public opinion.
Umefanya part yako.
There's only public opinion.
Kwa hivyo no public opinion. Ndani ama open.
Sasa bado huyu chief naona wanapotea potea. Unajua by the way, mtu wa kupotea potea, mtu wa kupotea kupotea ni ngumu sana kufanya naye kazi, kumbadilisha.
Kwa kama Kama sitaki Hautaniona.
Anapotea potea.
Juu kama sitaki namba yangu upate, hautapata.
Manake Kelon came to kill chief.
Hapo nakuona kabisa.
But unfortunate, chief amedisappear.
Hizi ndio inatumiwa na
How will Clone finish chief? Najua Clone wakiungana na Mtume.
Lakini ni WhatsApp Sheria mingi iko
Kila kitu kitakuwa sawa.
Hata kuna situmii.
Manake jambo kubwa sana hapa sasa hivi, unajua mama Malindi hajaanza kupotea. Hata mzee Amos hajaanza kupotea. Manake mtu kufika kiwango ambaye anapotea ni kama yani inakaa mchawi zaidi ya mchawi. Lakini hata mama Malkia si alikuwa anapotea, si amepatwa, saliuliwa.
But tutaonyesha.
Bado huyo chief atarudi, ataenda na ataenda kabisa. Sasa hapa tutabaki na mama wa Malindi, Amos na mganga na huyu Malkia. Which I know before end of this month they say that they die or they change. So it's upon them. It's upon them to choose wise.
Because hiyo mahubiri, sijui tunapea Kinyambizi jina gani? Mtume Kinyambizi, hata hiyo jina ya Kinyambizi tunafaa tutoe, tumpe jina ingine. Manake bado mimi bado ni kama naota tu, sielewelewi yani. But I hope everything is okay. Na Mungu azidi kusimama na Kinyambizi mahali popote yako. Mimi sikujua nitasupport Kinyambizi. Sasa watu wawili wamebadilika, Kinyambizi na Mama Sifuna, wawili wamebadilika. Na let's thank God for everything. Otherwise sina mengi, lakini let's continue praying for Kinyambizi's family, asiwandame, asikuwe na shida mahali popote wako. Vile vile nimesema Ibra and Chisaka, make sure Kinyambizi amekunywa damu.
Miaka 5.